Right, sawa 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 sawa. Karibu sana katika makala mengine ya Kikao Sauti ya Wanawake, na leo ni siku spesheli. Leo ni tarehe 1 mwezi wa Juni mwaka wa 2021. Tumeingia katika nusu nyingine ya mwaka. Na yenyewe Mungu ametusaidia. Mungu ametusaidia. Pia ni special day kwa sababu leo imekuwa ni Madaraka Day. Imekuwa ni Madaraka Day tunaposherehekea vile ambavyo Kenya Mungu ameisaidia ikajitawala, tukatoka katika mikono ya wale ambao ni watumwa na tukaanza tukajipatia madaraka sisi wenyewe. Na leo nilikuwa naangalia neno hili madaraka. Madaraka inamaanishaje? Yaani madaraka inamaanisha kwamba wewe unaweza sasa ukajitawala. Unanipata? Yaani wewe umepewa sasa umepewa ile nguvu sasa ya kwamba unaweza ukajisimamia, unaweza ukawajibika, unaweza ukachukua nafasi yako, ukasimama katika nafasi yako. Unanipata? Ukasimama katika nafasi yako bila mtu kukuja kukucommand, fanya hivi, fanya hivi. Unajua Kenya sasa tunajitawala and tunashukuru Bwana. Na nikiangalia jambo hili na nililete katika kikao hiki cha wanawake na sauti ya wanawake, mimi nataka nikuambie hivi my dear lady, ya kwamba hata na wewe una uwezo wa kusimama katika nafasi yako. Unanipata vizuri? Una uwezo wa kusimama katika nafasi yako kama dada, kama mama ambaye yuko kwenye ndoa, kama msichana tu mchanga, unaweza ukasimama pale. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu wengine wetu tunaamini ya kwamba lazima nifanyiwe hivi, lazima nifanyiwe hivi. Ya juzi nikiwa kwenye show, mchungaji Makanda akanichekesha sana, akauliza, na hata nikashare hiyo video, akauliza ni nani alisema ya kwamba mwanaume lazima yeye ndiye atanunua kofi, lazima yeye ndiye atakupeleka out. Hata wewe jinice. Unapojinice ni kusema ya kwamba nimesimama katika nafasi yangu. Na leo nimekuja kuambia my dear lady, jinice. Jitoe, jipeleke nje. Jipeleke coffee, jipeleke, jifanyie kitu. Unanipata? Jifanyie kitu. Usikae tu na kusema ya kwamba hii ni lazima mwanaume ndiye atafanya, hii ni lazima bwana ndiye atafanya, hii ni lazima boyfriend ndiye atafanya. Ni Madaraka Day. Una madaraka, una mamlaka juu yako. Ni nini ambacho unataka kuona kikifanyika katika maisha yako? Uko na uwezo wa kufanya lile jambo. Yaani simama katika, mtu asione ni kana kwamba ati una, sisi si mzigo, wewe si mzigo. Kwa hivyo mtu asikubebe kana kwamba umekuwa mzigo. Wewe mwenyewe unaweza ukasimama kwa nafasi yako. You can do things, you can make things happen. Nimekuja kukuambia make things happen my dear lady, make things happen. Unanipata vizuri? Kwa sababu una madaraka, una mamlaka. Simama katika nafasi yako siku ya leo. Na ujinice, na ujinice. Thank you. Ubarikiwe sana.